Mimi naitwa Engineer Kaya Kazema, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Demaco Engineering Enterprises iliyoko Morogoro. Tuko hapa Sabasaba kwa ufadhili wa COSTECH kuja kuionyesha mashine iliyoko nyuma yangu hapa. Mashine hii ni usanifu kutoka Japani, kampuni inaitwa Tromso, na kwa msaada wa JICA na SIDO, Tromso walitufundisha namna, walitupa teknolojia yote ya kutengeneza mashine hii. Of course kasoro vitu vichache ambavyo hatuwezi kuvitengeneza hapa nchini, na vitu vyenyewe ndio viko hapa mbele hapa. Ni vitu vichache, lakini mashine nyingine yote inaweza kutengenezwa hapa hapa Tanzania. Mashine hii ni ya kuzalisha kuni, nishati mbadala kutokana na pumba za mpunga na maranda ya mbao. Lakini huwa tunaweka vionjo vingine kama tunataka kutengeneza mkaa kutokana na hizo kuni, poda ya makaa ya mawe tunaongeza na poda ya mti fulani unaitwa, matunda ya mti fulani unaitwa msambu, au kwa kitaalamu inaitwa Alanblackia. Sasa mashine hii kwa kweli inatengeneza kuni ambayo ni bora kuliko kuni zote, kwa maana kwamba mkandamizo wake ni mkubwa mno, ambao unatuwezesha sisi kutengeneza mkaa, kuchoma mkaa kwa kutumia wachoma mkaa hawa hawa wanaochoma mkaa sasa hivi huko maporini. Wanachoma kuni zetu na inatoka mkaa, mkaa safi unawaka kama mtakavyoona hapo katika jiko hapo. Kwa maana hiyo basi, sio kwamba tu kuni yetu inasolve matatizo ya kukata miti, lakini kwa ubora wake inatatua vile vile kwa kusevu ajira za wale wachoma mkaa, ambao kwa hakika tukitengeneza mkaa wowote ule bila kuwajali wale, itakuwa tunafukuza upepo kwa sababu mkaa utaendelea kutengenezwa hapo porini. Kinyume chake ni kwa kuwafanya tu wawe wahalifu, wanawafanya maelfu ya watu kuwa wahalifu, kwa sababu mkaa wataendelea kukata. Lakini kwa kuni zetu, kwa sababu sasa watapewa, watatengeneza vikundi, watapewa hizi mashine, tutatafuta wafadhili, wafadhili wapo tayari. Watakuwa hawana sababu sasa ya kukata miti, kwa sababu kuni zinazotengenezwa na mashine hii zinatengeneza mkaa. Huu ni mkaa unatokana na kuni za kwetu na ni mkaa unapika. Lakini hata hivyo niko pamoja na watu wa COSTECH kuuboresha mkaa zaidi. Hivi sasa unapika marage na nini, lakini tuko na COSTECH kuuboresha mkaa huu zaidi ili uweze kushindana kabisa na mkaa wa porini kwa lengo la joto ujazo wake. Tunaomba kwamba watokee viongozi wa mikoa, wilaya. Alikuja hapa mkuu wa mkoa wa Geita, yeye kwa kuiona mashine na kupata maelezo yetu akasema yeye tayari ameshafikiria vikundi vyake vitano kule atachukua mashine hii. Kwa maana hiyo wakata mkaa kule watapungua sasa, watakuwa wanatengeneza mkaa kutokana na kuni, kutokana na mashine hizo tano atakazochukua huyo mkuu wa mkoa. Sasa mikoa mingine wangefuata. Morogoro tunajua mkuu wa mkoa tutakwenda kuzindua vikundi. Morogoro tumeshatengeneza vikundi vya wakata mkaa, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro tutapanga tarehe maalum, tutafanya uzinduzi wa vikundi hivyo. Kwa hiyo kwa hakika sisi kama Demaco tunaona kwamba tuna jawabu kubwa sana, kubwa sana katika kusave mazingira yetu. Mashine hii inatumia umeme kwa kiasi cha mota yake ni kilowati 15 au horsepower 20. Na mashine hii kwa siku inaweza kuzalisha mpaka tani 2 na kutumia umeme wa zamani ilikuwa inatumia umeme wa 50,000 kwa tani. Kwa hiyo ilikuwa inatumia umeme wa 100,000 kwa siku. Lakini baadaye tukabuni sisi wenyewe, tukaweka kipande hichi cha mashine hapa ambapo mnakiona. Hii imetupunguzia umeme mpaka shilingi 40,000 kwa tani.
Imeongeza uzalishaji, ilikuwa masaa 10 ndio unapata tani moja, sasa ni masaa 8 unapata tani moja. Kwa hiyo uvumbuzi huu au ubunifu huu Wajapani wenyewe walipouona walisema ni ugunduzi, lakini nikamwambia hapana, ni ubunifu. Ni ubunifu tu, kwa sababu kitu kama hicho kwenye mashine za namna hii vipo vinaonekana. Mashine hii gharama yake ni milioni 35 ukiongeza na huo ubunifu tuliofanya sisi wenyewe. Lakini sehemu kubwa ya gharama ya mashine hii iko hapa mbele hapa. Hivi vyuma vilivyopo hapa na vilivyoko ndani ni vigumu sana, ni katika vyuma vigumu sana. Wolfram, tungsten, vanadium ndio vyuma vinavyotengeneza hivi kitu. Sasa tunashindwa sisi hapa Tanzania, hatuwezi kupata wolfram, hatuwezi kupata tungsten, hatuwezi kupata hiyo sijui vanadium. Ukitengeneza kwa vyuma ambavyo vya kokota hapa ukamwaga na nini shepu, nafikiri nusu saa tu wewe mashine yako haina kazi. Naona bana. Kwa hiyo tunawajibika hii sehemu ya mbele, tutaendelea kuipata kutoka Japan kwa muda mrefu, na ndio ina gharama kubwa. Kwa sababu hapa peke yake mbele hapa ni zaidi ya milioni 15, na vilivyobakia hivyo vyote ndio yani nusu nzima inaliwa hapa. Mwitikio ni mzuri sana kwa sababu wale wakina mama, bahati mbaya nani alipo hapa, wale wakina mama ambao tumetengeneza vikundi vyao kule Dakawa na sehemu zani, wao wenyewe si kwamba wanaipenda ile hali, kwa sababu kwa hakika wanatengeneza ile hali mbaya zaidi na wakina mama, kwa sababu ile miti midogo ambayo sasa ingekuwa iwe miti mikubwa, wao ndio wanaikata. Miti mikubwa ilishakatwa na wanaume. Unaona bwana, miti mikubwa ilishakatwa na wanaume. Sasa vichipuzi vinakuja, wanawake wana nguvu navyo, wanakata na wenyewe vile vile, ndio wanaleta desert kabisa. Wao wenyewe wanajua wanachofanya si kizuri kabisa. Ukizungumza nao wanasema kabisa mmeleta kitu ambacho sasa hata mioyo yao imesafika. Unaona bwana, kwa sababu wanajua wanachofanya sio kizuri.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.